Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Amani ya Bwana iwe nanyi. Wapendwa wana taifa la Mungu, karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu. Tafakari ya neno la Mungu, tunaangalia Jumapili ya pili ya KWARESMA. Kabla ya kusema chochote juu ya Jumapili hii ya pili ya KWARESMA, tukumbuke kwamba KWARESMA ni kipindi cha siku 40, kipindi ambacho kila mmoja wetu anaalikwa kufanya toba. Kufanya toba, kuachana na yale mambo ambayo hayampendezi Mwenyezi Mungu na kumrudia Mungu muumba wetu. Lakini kipindi hiki cha KWARESMA pia tunaalikwa kila mmoja wetu kujikita zaidi katika sala, kuwa watu wa sala, sala ambayo inatufanya tuwe karibu na Mwenyezi Mungu. Zaidi ya hayo, kutoa sadaka, kufanya matendo mema, kuwasaidia watu wengine, hasa wale ambao ni wahitaji. Lakini na kitu kingine cha tatu, kuwa watu ambao tunafunga. Tunafunga mambo yale ambayo ni mabaya, tunatenda yale mambo ambayo ni mazuri. Tafakari hii kama nilivyogusia mwanzo ni tafakari inayolenga masomo ya Jumapili ya pili ya KWARESMA. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Mwanzo sura ya 12 aya ya kwanza mpaka ya 4a. Somo la pili ni waraka wa Mtume Paulo kwa Timoteo sura ya kwanza aya ya 8b mpaka aya ya 10. Na somo la tatu la Injili ni Injili ya Mathayo sura ya 17 aya ya kwanza mpaka ya 9. Na nitumie nafasi basi tusikilize somo hili la Injili. Yesu aliwatwaa Petro na Yakobo na Yohane nduguye, akawaleta juu ya mlima mrefu faragani. Akageuka sura yake mbele yao, uso wake ukang'aa kama jua, mavazi yake yakawa meupe kama nuru. Na tazama, wakatokewa na Musa na Eliya wakizungumza naye. Petro akajibu akamwambia Yesu, Bwana, ni vizuri sisi kuwapo hapa. Ukitaka nitafanya hapa vibanda vitatu, kimoja chako wewe na kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya. Alipokuwa katika kusema, tazama wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama sauti ikatoka katika lile wingu ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye. Na wale wanafunzi waliposikia walianguka kifulifuli, wakaogopa sana. Yesu akaja akawagusa akasema, inukeni wala msiogope. Wakainua macho yao wasione mtu ila Yesu peke yake. Na walipokuwa wakishuka mlimani, Yesu aliwaagiza akasema, msimwambie mtu yeyote habari ya maono haya, hata mwana wa Adamu atakapofufuka katika wafu. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Wapendwa wana taifa la Mungu, somo hili tulilosikia linaongelea habari ya Yesu kugeuka sura pale mlimani akiwa na wanafunzi wake watatu, Petro, Yakobo na Yohane nduguye. Labda cha kujiuliza ni kwa nini tukio hili lilitukia la Yesu kugeuka sura. Ukisoma katika maandiko matakatifu, Injili hii ya Mathayo sura inayotangulia sura ya 16 kuanzia mstari wa 13 na kuendelea, Yesu aliwaita wale wanafunzi wake na akawauliza, watu wanasema kwamba mwana wa Mungu ni nani au mwana wa mtu ni nani? Basi wakatoa majibu mbalimbali kwamba wengine ni Yohane Mbatizaji, wengine ni Yeremia, wengine ni Eliya, na wengine wakasema mmojawapo wa manabii wa kale amefufuka. Lakini baadaye akawauliza akasema, na ninyi wenyewe mnasema kwamba mimi ni nani? Alikuwa ni Petro aliyetoa jibu kabisa zuri sana. Na Petro alisema kwamba wewe u Kristo mwana wa Mungu mzima. Na Yesu akakubaliana na hilo jibu lake, akasema kwamba wenye heri wewe Simoni mwana wa Yona, kwa maana si mwili na damu vilivyokufunulia hayo, isipokuwa Baba yangu aliye mbinguni. Basi na baadaye akamwambia kwamba Petro juu yake atalijenga kanisa lake, na hilo kanisa halitabomolewa na milango ya Jehanamu. Lakini baada ya hapo, baada ya Yesu kuona kwamba sasa wanafunzi wake wameanza kumfahamu kuwa yeye ni nani, kwamba ni mwana wa Mungu, Akaendelea kuwapa taarifa au kuwafundisha ili wamfahamu zaidi na zaidi. Walikuwa wamemfahamu, lakini walikuwa hawajamfahamu kwa kina zaidi. Ndipo sasa kuanzia mstari wa 21 ile sura ya 16 ya Mathayo, Yesu akaongelea juu ya Masia atakayeteseka. Akaanza kuambia wanafunzi wake kwamba itampasa kwenda Yerusalemu, na kule Yerusalemu atapata mateso mengi kutoka kwa wazee na makuhani na waandishi, na kwamba atateswa, atakufa na siku ya tatu akafufuka. Kwa mitume wa Yesu wakiwemo akina Petro na wenzake, hata wafuasi wengine hawakuliamini neno hilo. Kwao hawakutegemea Masia ambaye atateswa, atakufa na kufufuka. Sisi pengine tunapoyatafakari haya tunaona ni rahisi, tunayaelewa kwa sababu ni tukio ambalo tayari limeshatukia. Lakini kwa Yesu, kwa wafuasi wale wa Yesu haikuwa hivyo. Sasa ili kuwaimarisha, ili kuwajenga zaidi na kumfahamu Yesu atakuwa Masia wa namna gani, ndipo anawapeleka hawa mitume wake watatu ambao watakuwa ni mashahidi kwa wenzao wale mitume na wafuasi wengine. Anapanda mlimani, anageuka sura. Tunaposema kugeuka sura, pengine ni lugha ambayo inaweza isieleweke zaidi, lakini tunaambiwa kwamba alikuwa sura yake imegeuka, alafu mpaka injili nyingine inasema kwamba hata wale mtu ambaye ni dobi asingeweza kufanya mavazi yake yaweze kuwa katika hali ya namna hiyo. La kumbe hao mitume wake waliweza kumwona Yesu katika utukufu wake. Utukufu wake ambao alitaka kuwaonesha kwamba baada ya mateso, kifo na kufufuka, hayo ndiyo yatakayokuja kuwa nayo, hali hiyo ambayo atakuja kuwa nayo hapo baadaye, baada ya ufufuko wake. Lakini kitu kingine ambacho tunakiona kizuri sana kabisa, hata sauti ya Mungu ikatokea katika wingu ikasema kwamba huyu ni mwanangu mpendwa wangu, msikilizeni yeye. Kumbe na Mungu Baba katika umungu wake anadhihirisha na kubariki yale Yesu ambayo anayafanya, yale Yesu ambayo anaendelea kuambia wale wanafunzi wake kwamba wayafanye katika maisha yao ya kila siku. Sasa tunapoendelea na kipindi hiki cha Kwaresma, pengine tungeweza kujiuliza kabisa, haya maneno ya Yesu, hili tukio la Yesu la kugeuka sura mlimani lina maana gani? Kitu cha kwanza ambacho naweza nikasema na kutafakari pamoja nanyi ni kwamba Kwaresma ni wakati ambapo tunapaswa kumruhusu Mwenyezi Mungu aituinue hadi kileleni, atupeleke mpaka mlimani pake patakatifu. Na tufahamu kwamba katika Agano la Kale mlima ulikuwa na maana kubwa sana. Ni mahali ambapo watu waliweza kukutana na Mwenyezi Mungu. Kumbe tunapomruhusu Mwenyezi Mungu katika maisha yetu atuongoze, ayaongoze maisha yetu kwa kadiri ya matakwa yake na sio kwa kadiri ya matakwa yetu tunavyotaka na tunavyoona na tunavyohisi katika maisha yetu ya kila siku, basi hapo tutaweza kuungana na Mwenyezi Mungu. Lakini kitu kingine, tusipende daima mapenzi yetu kuliko mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Wale mitume na wafuasi wa Yesu walikuwa wajatambua kwamba kweli Yesu ni Yesu atakayekuja kuteswa, kufa na kufufuka. Lakini Yesu akawafunulia na wakalifahamu taratibu hilo neno katika maisha yao. Na sisi tunaalikwa kila mmoja wetu kumkubali na kuyakubali maongozi ya Mwenyezi Mungu katika maisha yetu. Daima tuyasikilize maneno ya Mwenyezi Mungu katika maisha yetu. Maneno ya Mwenyezi Mungu kama tunavyofahamu na maongozi yake daima hayawezi kuwa sawa na maneno yetu au na matashi yetu ya kila siku. Kumbe tuwe tayari kuyasikiliza maongozi ya Mwenyezi Mungu. Lakini kitu kingine cha tatu ambacho ni cha muhimu sana, tufahamu kwamba umasia wa Yesu ni umasia wa kuteseka, kuuawa na kufufuka. Hayo tayari tunayafahamu. Lakini Yesu mwenyewe amesema vile vile katika maandiko matakatifu kwamba hata mfuasi wa Bwana wetu Yesu Kristo ambaye anataka kuwa mfuasi wa kweli lazima awe kama mwalimu wake.
Na sisi pengine tunapopatwa na mateso, tunapopatwa na mahangaiko, yale yote tumtolee Mwenyezi Mungu ili mateso yetu yaweze kuwa ya maana katika maisha yetu ya kila siku. Niendelee kuwakaribisha na kuwaomba tuendelee kuombeana na tumuombe Mwenyezi Mungu azidi kutujalia katika kipindi cha KWARESMA ambacho tunaendelea nacho. Bado tuko kwenye juma la pili. Mungu atuongoze, tufanye toba, tutende matendo mema, tuwe watu wa sala, na hivyo kipindi hiki kiweze kuwa cha manufaa kwetu, kusudi kadri tunavyoenda mpaka baadaye tutakaposherekea kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini kabla ya hapo kutafakari juu ya mateso na kifo chake, vyote hivyo viweze kuwa na manufaa na faida kwetu kama wafuasi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Tuombeane, nikutakia kila lililo jema katika KWARESMA hii tunayoendelea nayo. Mwenyezi Mungu awabariki nyote. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.